Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza kwenye mipango mikakati ya kuzuia vitendo vya kihalifu inafanya msako mkali wa kata kwa kata, lakini mtaa kwa mtaa. Lengo ni kuzuia vitendo vya kihalifu katika maeneo hayo, lakini pia kuwakamata watu wote ambao wamekuwa wakifanya vitendo vya kihalifu ambavyo ni kero kwa wananchi, kukusanya ushahidi wa kutosha ili mifumo ya kisheria ifanye kazi na kuhakikisha kwamba watuhumiwa wanaokamatwa kwenye maeneo ya kata zetu zote, kwenye wilaya zote katika mkoa wa Mwanza wanafikishwa mahakamani. Kazi hii imeanza tangu tarehe 1 Januari mpaka tarehe ya leo tarehe 16 mwezi Februari mwaka 2021. Katika msako huu ambao kimsingi unaongozwa na taarifa za intelijensia ya jinai, wamekamatwa wahalifu sugu 17 ambao wamekuwa wakijihusisha na makosa mbalimbali ya kijinai, lakini pia vimekamata vitu mbalimbali ambavyo viliporwa kwenye matukio hayo ya kihalifu, zikiwemo luninga, simu za mkononi, pikipiki, madawa ya kulevya, bangi pamoja na mirungi, pamoja na mitambo ya kutengenezea gongo ambayo kimsingi baada ya utafiti imeonyesha baadhi ya makosa ambayo ni kero. Kwanza watu wanakwenda kunywa gongo au kuvuta bangi, na baada ya hapo ndio wanakwenda kufanya vitendo ambavyo ni kero kwa wananchi. Kufuatia msako huo mkali ambao nasisitiza unaongozwa na taarifa za kiintelijensia ya jinai ili kuhakikisha hatukosei mtu, lakini pia hatuingii katika malalamiko, lakini tatu, kuhakikisha tunapata sapoti ya wananchi kwenye ushahidi. Watu mbalimbali ambao wamefanya vitendo vya mauaji kwenye familia, lakini pia ukatili wa kijinsia yakiwemo makosa ya kubaka na unyanyasaji, wote hawa wamekamatwa. Na baadhi ya watuhumiwa wa makosa kama ya mauaji kwenye maeneo ya familia ambapo kunakuwa na migogoro ya ardhi au watu wanataka kuwania mali kwa maana ya kurithi, watu
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.